Rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mil'a as-samawati wa mil'a al-ard wa mil'a ma bainahuma wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd. Ahla ath-thana'i wal majda haqqu ma qala al-'abdu wa kulluna laka 'abd. Allahumma la mani'a lima a'tayta wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Ayuha al-muslimuna ibadallah. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kufahamu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala katika viungo ambavyo amemuumba navyo mwanadamu 360, kuna baadhi ya viungo Allah subhanahu wa ta'ala amevichagua kuwa ndiyo chimbuko la mafanikio ya mwanadamu duniani na akhera. Akiweza mwanadamu kutumia viungo hivyo au kiungo hicho vile anavyotaka Muumba tabaraka wa taala, ndiyo sababu ya kufanikiwa kwake duniani na akhera. Akishindwa mwana wa Adamu kutumia kiungo hicho ambacho Allah tabaraka wa taala amejalia ndiyo sababu ya mafanikio yake, basi ameharibikiwa duniani na akhera. Ni kiungo gani hicho? Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nas faman ittaqa ash-shubuhat faqad istabra'a lidinihi wa 'irdihi wa man waqa'a fi ash-shubuhat waqa'a fi al-haram karra'i yar'a hawla al-hima yushiku an yarta'a fihi ala wa inna likulli malikin hima ala inna hima Allahi maharimuhu ala wa inna fil jasadi mudghah idha salahat salaha aljasadu kulluhu wa idha fasadat fasada aljasadu kulluhu ala wa hiya alqalbu. Hii ni hadithi ambayo ameisimulia Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala na maimamu wengine. Hadithi ni refu na ina vipengele vingi ambavyo lau kama tutazungumza yatosha kuwa muhadhara mzima tufanye hivi sasa na kesho tena tuje tukamilishie au mpaka kesho kutwa. Ya hapa sio tu iwe mhadhara wetu wazungukia hadithi hii moja tu kwa mujibu wa mapande yaliyomo katika hadithi hii. Na hapa tutazungumza kalima fupi just kufungua ziara yetu hii katika mji huu insha Allahu taala. Kesho tunaanza na khutba na mihadhara mengine rasmi. Kwa hivyo tunahitaji kupeana kalima fupi yenye mazingatio itakayokuwa ni sababu kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala ya mafanikio yetu kuanzia hapa duniani na huko mbele Allah tabaraka wa taala tunapokwenda. Mtume anasema katika kipengele cha mwisho cha hadithi hii, ala, watu wa lugha ya Kiarabu wanasema hii ni harfu istiftahin wa tanbih, ni harfi ya kufungulia mazungumzo na harfi ya kuzindua yule anayeambiwa. Sawa na wewe wazungumza na mtu wamuona anasinzia sinzia, utamfanyeje? Wamtia kilozi kidogo, oha, nazungumza na wewe, nisikize vizuri. Umeelewa hiyo lugha? Oha, sikia ile oha, kashtuka wewe, kwani wewe tuko wapi hapa? Uko siu. Nisikize vizuri, ndiyo yaitwa harfu istiftahin wa tanbih. Yani Mtume sallama anakuzindua wewe, kama ulikuwa akili yako iko mbali, rudisha akili yako katika madrasatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mwalimu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, anataka kukufundisha. Tena kabla ya kukufundisha yasije akaingia kwenye sikio la kulia akatokea kwenye sikio la kushoto, anakwambia ala, zinduka, nisikize vizuri. Inna fil jasadi mudgha, hakika katika ulimi, katika moyo wa mtu, katika mwili wa mtu. Inna fil jasadi mudgha au la mudgha, katika mwili wako kuna pande la nyama. Idha salahat salaha aljasadu kullu, likitengemaa hilo, likinyooka hilo, mwili wako wote umekwisha kunyooka. Jamii yako itanufaika na uwepo wako na watafurahia fulani yupo, kwa sababu viungo vyake kuanzia jicho, mdomo, sikio, mkono, vyote vipo katika mrengo wa sawasawa.
Kwa sababu gani? Hicho kipande cha nyama hicho kimenyooka barabara sawa sawa. Wa idha fasadat, na pindi kinapofisidika kipande cha nyama hicho, kikaharibika, kikawa kibovu, kichafu, kinanuka, kinatoa mafunza, fasada aljasadu kullu, hapo ndiyo jicho litaachiliwa ovyo katika mambo ya haramu, sikio litakwenda ovyo katika mambo ya haramu, mdomo na ulimi utasema ya haramu, tumbo litaingiza haramu, alimbadi mikono itashika vya haramu, miguu itakwenda kwenye haramu, kwa sababu kile kipande cha nyama kilichomo ndani ya mwili wa mwanadamu kimeharibika kipande cha nyama hicho. Masdaru saadati linsani, ndiyo chimbuko la mafanikio ya mwanadamu, na hiyo ndiyo masdaru khusranihi, ndiyo chimbuko la kula hasara na kuharibiwa kwake. Anasema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ala, fahamuni vizuri, wa hiya alqalbu, hilo pande la nyama hilo ni nini? Ni moyo. Huu moyo huu, kama ambavyo mtu anaenga, labda ana yai mkononi amelikamata, hataki lidondoke, litakuja kuvunjika, ndivyo unavyotakiwa kuengwa moyo. Moyo huu kuna baadhi ya mambo yaliyotajwa katika sheria, mimi na wewe ndiyo sababu ya kuiharibu mioyo yetu, na ukiharibika moyo ndio kuangamia kwetu. Sasa hapa tunataka kupeana faida baada ya kusha kufahamu ya kwamba kunyooka kwa moyo, kutengemaa kwa moyo ndiyo kutengemaa kwa mwanadamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema maneno haya, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. Akitamka Rasulullah katika mambo ya dini kama hivi, huwa hatamki kwa mzaha mzaha. Kashashiba labda mtu fulani kashashiba huko, alafu anakuja zungumza tu na babu aje. La, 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 la. Huyu ni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ulimi wake unaengwa kwa sababu kinachotoka ni mafundisho kwa ulimwengu toka zama zile mpaka kiama kitasimama. Lazima kiwe kinachotoka ni kisafi tu, hakuna kichafu katika kinywa cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasemaje? Fahamuni ya kwamba kwenye mwili wa kila mwanadamu kuna pande la nyama, likitengenea hilo ndiyo umetengenea viungo vyote vitakwenda katika taa anayoitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Likiharibika pande la nyama hilo, basi hapo tayari kimekwisha kuharibika kila kitu. Anasema ala wahiya alqalbu, hilo pande la nyama ni moyo. Moyo unaharibika vipi ndugu zangu wa Kiislam? Ndiyo muda huu tunataka kuzinduana katika hili. Moyo unaharibika vipi? Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Hii aya ndiyo jawabu la swala letu katika kalima hii fupi. Moyo unaharibika vipi? Tushafahamu sasa hivi, ukiharibika moyo ndo huyo mtu tena kashangamia huyo. Yote yanayofuatia katika matendo, anaweza akamuua baba yake mtu au akamzini mama yake, ndiyo moyo ushakufa. Akafanya kupona kuja mpaka watu akashangaa, mbona umefanya hivi we? Moyo ushakuwa kama jiwe. Kuna baadhi ya watu mioyo yao, thumma qasat qulubuhum min ba'di dhalik fahiya kalhijarati au ashaddu qaswa, mioyo inakuwa ni migumu kama mawe, au moyo wa mtu unaweza kuwa mgumu zaidi kuliko jiwe. Kwa nini ya Rab? Fa inna min alhijarati lama yatafajjaru minhu alanhar wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu alma wa inna minha lama yahbitu min khashyati llah. Mawe yako mengine yanapasuka yanatoka maji, yanapasuka yanatoka chemchem, watu wananufaika na maji. Jiwe limepasuka linatoa maji, watu wananufaika na maji. Basi bora jiwe hili kuliko moyo wa huyo ambao hauelewi kitu tena tayari. Ulaika kal an'ami bal hum adall. Hufikia wakati kiumbe akawa ni kama mnyama, bali mnyama ni bora zaidi kuliko yeye. Wakati huo ni wakati ambao moyo umekwisha kufa mwanadamu. Vipi unakufa moyo wa mwanadamu ndugu zangu? Moyo unakufa kwa sababu moja tu. Anasema Mtume sallallahu, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Bal rana ala qulubihim, Imekwenda kuzunguka mioyo yao. Kuna kitu kinakwenda kuzunguka kinakava ule moyo wa mtu. Hicho kitu kinauzunguka ule moyo, ndo mpaka moyo unang'ang'ana. Uking'ang'ana hapo tena ndo hakuna kusikia la mkuu wala kusikia la muadhini wala la mteka maji msikitini. Moyo umekwisha kuzungukwa, umefanywa layer fulani hivi, tabaka fulani, hilo ndo linaua huo moyo, hasikii mtu tena. Hilo tabaka linakuja vipi na sababu yake ni nini? Sababu makanu yaksibun, ni kwa yale matendo waliokuwa wakiyatenda. Ala, kumbe tendo unalolitenda ni sababu ya kuja lile tabaka linakwenda kuuzunguka moyo. Ni hivyo? Jawabu ni hivyo. Mtume anasema innal abda idha adhnaba dhanban nukita fi qalbihi nuktatun sauda, au nukitat fi qalbihi nuktatun sauda. Mja anapotenda dhambi, madhambi yana athari mbaya sana, na athari yake ni hii. Mja anapotenda dhambi, ile dhambi inasababisha kuwekwa nukta katika moyo wake, nukta nyeusi. Akiangalia tu cha haramu, doto linapigwa jeusi kwenye moyo. Akisema cha haramu, linapigwa doto jeusi. Mwanzo vinaanza vidoto vidoto. Mtume anasema sasa mpaka linakamilika moyo wote. Sasa si moja, mbili, tatu, nne, kila siku. Kwa siku moja mtu anatenda madhambi mangapi? Na mpaka leo una miaka mingapi? Hebu tujiulizeni, mioyo yetu ikoje sisi? Mioyo yetu ikoje sisi ya Rab? Laula al-istighfar, mioyo yetu ingekuwa kufilia mbali. Istighfar zinasafisha. Lakini tufahamu ya kwamba kila unapotenda dhambi katika moyo inawekwa nukta nyeusi, nukta fi qalbihi nuktatun sauda, mpaka hiyo nukta hiyo, zile nukta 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 zinakwenda kuzunguka kukava ule moyo wote. Sasa hapo ndo Mtume akasema hiyo ndiyo ile ran aliyoitaja Mwenyezi Mungu, kalla bal rana ala qulubihim, yamekwenda kuzunguka mioyo. Kitu gani kinazunguka moyo? Ni yale madoa meusi meusi yanayosababishwa na makosa yako wewe na makosa yangu. Umeiona athari ya dhambi? Ukiitizama dhambi unaweza ukaiona ni ya kawaida, mbele ya Allah tabaraka wa taala inazingatiwa uzingatiaji mkubwa sana. Mkono wako, jicho lako, mdomo wako inaweza ikawa ni sababu ya maangamizi yako, inaweza ikawa ndiyo sababu ya kuwekwa doa. Na madhambi yanatofautiana. Madhambi madogo madogo huenda kidoa chake kikawa kidogo, kuna mengine ni makubwa yamepindukia, doa lake linakuwa kubwa. Na madoa ndugu zangu huwa yanatofautiana. Kuna madubwana mengine ukishika tu unaambiwa doa lake kali hilo. Mathalan umekamata dafu mkononi, ambao stazi kwa makini, kanzu nyeupe hiyo na hilo ni dafu, ikiingia hapo hiyo kesi nyingine. Au ndizi mgomba, utomvu wake ikiingia ni kesi nyingine. Ndio. Lakini kuna madoa mengine kidogo watu hawana habari nayo, doa la mchuzi unajua ili kitiwa sabuni fulani limetoka. Lakini kuna mengine hiyo ndo ushaeka alama hiyo, nilikwenda siu ili doa ili mmetoka nalo siu, sasa nisharudi nayo Zanzibar, halitoki. Inawezekana kukawa kuna miji dhambi ukaifanya lile doa lake likang'ang'ana katika moyo wako, kila likisuguliwa litoke, linasubua litakutoka. Hii ni kwa sababu ya yale ambayo watu wameyachuma kwa mikono yao wenyewe, kwa macho yao wenyewe, kwa kila kitu chao. Madhambi yana athari mbaya ndugu zangu wa Kiislamu. Hiyo ni moja katika athari yake, ni kuua ule moyo. Ule moyo ule unakwenda kuzungukwa na yale madoto madoto meusi meusi yale, mpaka inakuwa wote ni covered. Ule moyo ushazungukwa wote. Na baada ya hapo sasa ndo tunarudi kwenye ile hadithi ya mwanzo. Moyo huu idha fasadat, ukifisidika, fasada aljasadu kulluhu, hapo ndio mwili wote, viungo vyote havitegemewi tena kufanya mazuri. Ndio kaona mtu panaadhiniwa, panaswaliwa, yeye yuko pale. Hivi unafikiria wewe ni mtu gani mwenye moyo salama? Maana mwenye moyo salama ni mwenye kutafakari. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema lahum qulubun la yafqahuna biha, wana mioyo lakini hawafahamu, hawazingatii kupitia mioyo hiyo. Mtu ambaye panaswaliwa anasikia, akakaa nje pale watu wanaswali yuko pale, unafikiri ni nini Kilichopelekea vile ni kwamba ule moyo haushtuki na kile kinachoendelea kule. Hata akifikiria kwamba wenzangu wanaswali, mimi napata dhambi, nitakuwa na, haiathiri chochote, kwa sababu ule moyo umekwisha kuzungukwa na kitu kinachozuia zile athar kuingia ndani ya moyo ule, kwa sababu ya madhambi yake aliyoyatenda, wala hakudhulumiwa. Wama dhalamahumullah walakin kanu anfusahum yadhlimun, Allah hakuwadhulumu, lakini nafsi zao wenyewe wamekuwa ni wenye kuzidhulumu. Ndugu zangu wa Kiislamu, sitaki kuchukua muda mrefu katika kalima yangu hii, lakini nakusudia tuzungumzie kwamba athar mbaya ya madhambi ambayo watu wanayatenda, athari yake ni hii, inakwenda inaua moyo, na moyo ukisha kufika kufa ndiyo mja ameangamia. Na kuna baadhi ya mambo yametajwa katika sheria sasa, yani madhambi ambayo hatari yake ni kubwa, yakiweka doa hayo, doa lake linakuwa kubwa sana. Tupigiane mfano mmoja ili tuende tukapumzike insha Allah. Ha? Ala. Sasa basi tuweke mmoja refaria nifanyie hivi hapa. Sawa Abdul Basit, Sheikh utanifanyia hivi. Maana ukiniambia hivyo mimi nakuwa kama umenitibua kidogo hivi. Haya. Tumefikia wapi vile? Haya mfano, tayeb. Nzuri. Mfano anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadith, inna iyyakum alaykum bisidq fa inna as-sidqa yahdi ila albirr wa inna albirra yahdi ila aljanna wa la yazalu ar-rajulu yasduq hatta yuktaba 'inda Allahi siddiqa wa iyyakum wal-kadhib fa inna al-kadhiba yahdi ila al-fujur wa inna al-fujura yahdi ila an-nar wa la yazalu ar-rajulu yakdhib hatta yuktaba 'inda Allahi kadhaban. Haya ni katika madhambi yenye athari mbaya. Kwa mfano wa hii tutakayoitaja, kisha utajiuliza wewe kwenye moyo inakwenda kuweka athari gani. Tunakwenda taratibu. Anasema Mtume swalla sallam, wa iyyakum walkadhib, jiepusheni sana, tahadharini sana na uongo. Na uongo unasemwa si mchezo. Imekuwa leo watu biashara zao hazendi vizuri mpaka waseme uongo, na wengine misikitini husema uongo, huja kuomba misaada hapa ya uongo msikitini. Wala yazalu rajulu yakdhib, hatoacha mja kusema uongo, anaendelea tu. La yazalu, hadha alfi'l yadullu ala alistimrar idha dakhalat alayhi adatu nafyin. La yazalu arrajul yakdhib, hatoacha, hatoendelea mtu kusema uongo, hata yuktaba inda Allahi kadhaban, mpaka huyu mtu ataandikwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba huyu mtu ni muongo. Na kusema kwake uongo baada ya jina lake kuandikwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba hili jitu hapa duniani tumfahamu anaitwa Muhammad, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu anaitwaje? Muongo. Subhanallah. Lile jiongo vipi lile? Lipo jiongo huko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, malaika wakimzungumza wamzungumza kwa jina la muongo. Hiyo ni ishara nzuri, ishara mbaya hiyo? Hii ni ishara mbaya. Sasa huu uongo yahdi ila alfujur, unamuongoza mtu kumpeleka katika madhambi, kwa sababu unaposema uongo athari yake kwenye moyo inakuwa mbaya, na ndio automatical viungo vinakwenda katika madhambi, kama Mtume alivyosema, ukiharibika moyo tayari vile viungo vingine vinafuatia kuharibika. Miongoni mwa mambo mazito yenye kutia baka kubwa katika moyo wa mtu ni uongo. Muislamu hawezi kuwa na sifa ya uongo. Mtume sallam alipoulizwa ayakunu almu'minu jabanan, katika riwaya ambayo baadhi ya maulama wanaitia udhaifu, ayakunu almu'minu jabanan, hivi mu'min anaweza kuwa mwoga? Qala na'am, yakunu almu'minu jabanan, mu'min anaweza kuwa mwoga, akawa ni mu'min wa kweli, kisha akawa na hofu, anaogopa baadhi ya vitu. Lakini alipoulizwa ayakunu almu'minu kadhaban, je, mu'min anaweza kuwa muongo? Mtume sallam alikuwa ameegemea kama hivi, fastawa, akajiweka sawa sawa, kisha akasema la La yakunu almu'minu kadhaban, haiwezekani mu'min kuwa muongo. Ala wa shahadatu zur, ala wa shahadatu zur. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa anakariri maneno haya, tambueni ushahidi wa uongo unamwangamiza mtu. Sahaba anayesimulia hadithi anasema mpaka tulijuta kwa nini tukamuuliza Mtume swala hili. Mu'min anaweza kuwa alikuwa hanyamazi Mtume ndo asema hivyo. Yani kama vile mtu mathalan, Rasulullah hapigi mfano huu, lakini tutapiga mfano ili tuelewe vizuri. Mathalan mtu kachanganyikiwa, kisha akakaa hapa akawarudia maneno tu hanyamazi, ala wa shahadatu zur, ala wa shahadatu zur, ala, pita mitaani asema hivyo tu, asema hivyo. Rasulullah alikuwa akilikariri ili neno mpaka masahaba asema, do, wewe ndio uliotafuta yote haya, wewe ndio uliomwambia eti. Lakini Rasulullah akiyakariri taukidan, kutilia mkazo juu ya hili jambo. Mu'min hawezi kuwa muongo. Uongo una athari mbaya katika moyo wa mja na huko mbele ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu uongo ni katika alama za unafiki. Sasa angalia vizuri, Allah anasema, angalia uongo una athari gani katika moyo wa mja. Allah anasema fi qulubihim maradhun fazadahumullahu maradha walahum adhabun alimun bima kanu yakdhibun. Uongo, fi qulubihim maradh, tayari ndani ya mioyo yao kuna maradhi ya unafiki, na unafiki tegemezi lake kubwa ni uongo. Aje hapa aseme hivi, kisha kitoka hapa aenda kule aseme chingine. Hiyo ndio alama ya unafiki kubwa hiyo. Akija hapa anakuja na sura nyingine, akienda huku anakwenda na sura nyingine. Mnafiki ni uongo, achukua huku mengine apeleka huku, achukua huku mengine apeleka hivi. Mnafiki kabisa. Sasa Allah anasema athari ya unafiki ni moyo, inakwenda kuharibu moyo. Fi qulubihim maradh, katika mioyo yao, kwenye moyo ule moyo aliosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ukiuharibu tayari umeharibikiwa na kila kitu ule. Basi wanafiki, Allah anathibitisha kwenye Qur'ani, hawa mioyo yao ina maradhi, na maradhi haya si maradhi ya kawaida, ni maradhi ya kuzungukwa na lile baka tulilitaja, mioyo ishakufa, haielewi kitu. Fazadahumullahu maradha, Allah akawazidishia maradhi, maradhi ya kutokuwa na mashaka na haki. Yani wanaingia msikitini kama hapa, Mtume swalla sallam anazungumza, na akizungumza Mtume swalla sallam maneno yanakuwa mazima, yanakuwa mazito, lakini wanaingia waqad dakhalu bilkufri wahum qad kharaju bih, wakiingia katika msikiti wa Mtume, kikao cha Mtume, wanaingia na ukafiri wao, na wakitoka wanatoka na ukafiri wao. Hawa ni watu walikuwa katika upeo wa uovu mkubwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anakutamkia maneno yanaingia huko anatoka msikitini, kisha ukitoka enda kumsema vibaya, kasema hivi, kasema hivi, kasema hivi. Madha qala anifa, kasema nini? Kwani nini kikubwa, nini kipya? Zadahumullahu maradha, Mwenyezi Mungu akawazidishia maradhi ya kule kuwa na mashaka. Wanakuja msikitini, ndio ile yakadu albarqu yakhtafu absarahum kullama adhaa lahum mashaw fihi, kila ile mwangaza wa Qur'an ukiwamurikia wanatamani kama kuifuata hivi wanafiki. Ndio aya zinasomwa na wao wapo katika msikiti wa Mtume eti. Ukiwamurikia ule mwangaza mashau fihi, wanatamani kwenda, lakini wa idha adlama alaihim qamu, ukiwafanyia kiza, yani wanapotoka nje wakawa hawasikii tena ile maneno ya Mtume, husimama hapo hapo kwenye ukafiri wao. Walau shaa Allahu ladhahaba bisam'ihim wa absarihim. Hii ndiyo ile zadahumullahu maradha, Allah akawazidishia maradhi, wakawapo katika haira, fi tughyanihim ya'mahun, wanatangatanga leo huku kesho huku, hiyo yote walahum adhabun alimun bima kanu yakdhibun, na watapata adhabu kali kwa vile walivyokuwa wakisema uongo. Uongo ni alama ya unafiki na ni kitu kimoja kinachokwenda kutia kwenye maradhi ya moyo kibaya sana. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala asema katika suratu Almunafiqun, idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasulu wallahu yashhadu innal munafiqina. Hakadha ndivyo ilivyokuja aya, sio? Tayib, Allahu yashhadu innal munafiqina ish lakadhibun, wanafiki hawa ni waongo, Mwenyezi Mungu ashuhudia. Idha jaaka almunafiquna qalu, wanapokuja wanafiki mbele yako husema nashhadu innaka la rasulullah, wallahi sisi twashuhudia kwamba wewe ni mtume wa Allah, hatuna mashaka juu ya hilo. Lakini wanamdanganya. Wakitoka hapo wanakwenda kuambia wale kule, bwana sisi tuko pamoja na nyinyi, si ulikuwa tuwafanyia mzaha tu, innama nahnu mustahzi'un, tuwafanyia mzaha tu.
Allahu yastahzi'u bihim. Allahu ya'lamu innaka la rasulu, usiwe na wasiwasi mtume wangu, Mwenyezi Mungu aliyekupeleka anajua kwamba wewe ni mtume wake. Allahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun, Mwenyezi Mungu anajua kwamba wanafiki hawa ni waongo. Sasa huu uongo huu ndio uliokwenda kutia maradhi katika mioyo yao, na baada ya mioyo yao kupata maradhi ya sababu ya ule uongo wao, Mwenyezi Mungu akawazidishia maradhi ya kuwa na mashaka na haki. Haki wanaisikia lakini wana mashaka nayo, tuifuate tusifuate. Na baada ya hapo akaahidi kwamba mimi nitakwenda kuwatia katika adhabu kali kwa sababu ya uongo wao. Hili ni dhambi moja tu, dhambi la uongo ambalo limekithiri katika kila age, katika kila tabaka kwenye jamii za Kiislamu. Uongo, watu wanasema uongo kweli kweli. Na ndio maana Mtume swalla sallam akatwambia sema ukweli japokuwa ni mchungu. Na katika Qur'an Allah akatuhusia, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi mlioamini mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na muwe pamoja na wakweli. Sasa hapa tunapata faida ya kwamba kama ambavyo madhambi machafu yanakwenda kutia doa dosari katika moyo, kinyume chake mema mazuri yanakwenda kusafisha moyo. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, innal hasanati yudhhibna sayiat. Naam, matendo mazuri yanaondosha mabaya. Kwa hivyo kila unapofanya mema, kila unapokithirisha kheri, maanake unakwenda kupiga msasa katika moyo wako. Kila unavyofanya madhambi, kila unavyofanya machafu, unakwenda kutia dosari na doa katika moyo wako. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ittaqillaha haythuma kunta wa atbi'i as-sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa بخلق حسن. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده مؤيدا معصوما. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك.